Serikali imeamua wanafunzi waliokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali miaka 60 ya uhuru watapewa fursa za kurejea shuleni. Fursa hizo zitajumuisha wasichana ambao wanapata ujauzito wakiwa katika shule za msingi na shule za sekondari. Wanafunzi hao wataruhusiwa kuendelea na masomo yao katika mfumo rasmi baada ya kujifungua. Ndugu wanahabari, serikali pia imeona iondoe vikwazo kwa wanafunzi wa darasa la saba ambao ama wanabainika kufanya udanganyifu au wanashindwa mitihani yao au wanapata changamoto zozote wakati wa mitihani. Utaratibu ulivyo sasa, mwanafunzi anapofutiwa mitihani ya darasa la saba, anapofeli mtihani wa darasa la saba au anapokuwa amepata tatizo lolote wakati wa mtihani wa darasa la saba, anakuwa hana fursa nyingine ya kufanya mtihani. Serikali imeamua wanafunzi hao watapewa fursa ya kurudia mtihani mwaka unaofuata, na wanafunzi watakaorudia mtihani ambao watafaulu mtihani huo wa marudio watapewa fursa ya kuchaguliwa kujiunga na shule za serikali. Hatua hiyo imezingatia kwamba wanafunzi wa kidato cha 4, kidato cha 6 wanapata fursa ya marudio. Kwa hiyo serikali imeona ni vema na watoto wa darasa la saba ambao bado ni wadogo wapewe nafasi ya pili. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito na kuwasihi wasimamizi wa mitihani wazingatie taratibu. Naomba niwaambie wazi kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wote ambao watajihusisha na udanganyifu katika mitihani. Wasije wakafikiri kwamba sasa kwa sababu wanafunzi watarudia kwamba kibano kwao kitaondolewa. Tutachukua hatua kali dhidi ya wasimamizi na watumishi wote ambao watabainika kufanya udanganyifu katika mitihani ya aina yoyote, mitihani yote ya taifa. Ndugu wanahabari, hatua nyingine ambayo serikali itachukua ni kuendelea kutoa elimu bila malipo ili kuhakikisha kwamba wanafunzi na ambao wanatoka katika familia zenye kipato kidogo hawapati kikwazo cha kutopata elimu kutokana na ada ambazo zinatozwa shuleni. Vile vile serikali itaendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ili kuwezesha wanafunzi wenye kipato cha chini kunufaika na elimu ya juu na kuonyesha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika mwaka huu wa fedha 21/22 serikali imeongeza fedha za mikopo kutoka bilioni 464 hadi bilioni 570. Ndugu wanahabari, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea kuboresha elimu, sayansi na teknolojia. Na ninaomba nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati ya kuinua sekta ya elimu hapa nchini. Ndugu zangu, tumeshuhudia mwenye macho ambiwi tazama. Tumeona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ndani ya kipindi cha miezi 8 tu tangu ameanza kuiongoza nchi yetu. Hivyo ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwasihi sana Watanzania wenzangu, tumuunge mkono rais wetu, mheshimiwa wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan ili dhamira yake njema ya kuleta maendeleo katika nchi yetu na ustawi wa Tanzania iweze kufikiwa. Mwisho, nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania wote kwa kusherekea miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu, na kazi iendelee. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mungu wabariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.